Eneo la Busia, mpaka wa Kenya na Uganda. Watu wanaingia na kutoka kama kawaida, japo hatari ya kuambukizwa virusi vya Ebola kutoka nchi jirani ya Uganda ipo.
Unakuta la kwamba wengine wanatoka Uganda, wengine wanatoka Kongo, wengine wanatoka Rwanda.
Hofu hiyo inaongezwa na waendeshaji bodaboda.
Wengine wanapita panya routes, na wakipita panya routes hakuna vile wanaweza kupimwa.
Kuna chorochoro mingi za ndani hapa, navukisha tu mtu sasa ameshafika Uganda, na watu wengi hata ukimwambia tupite custom atakwambia custom mimi sitaki.
Lakini Wizara ya Afya inatoa hakikisho kwa umma.
We have heightened our surveillance system, especially at our border points, by screening all travelers coming from Uganda, especially the truck drivers, people who are crossing the border. But you know the border is also porous.
Katika eneo la Malaba, shughuli za uchukuzi hadi Uganda zinaendelea kama kawaida. Hata hivyo, madereva wa malori wanaotoka Uganda wanatakiwa wawe na cheti cha kuthibitisha hawana Ebola. Raia wa Uganda wanaowasili hapa wanatoa vitambulisho vyao kwa minajili ya kusajiliwa kama wageni nchini Kenya, ila hamna uthibitisho wowote unaohitajika kuashiria iwapo wanaugua Ebola au la.
Wenye wanatoka Uganda sasa hao ndio tuko na hofu nao, tuelewi itakuwa namna gani, kwa sababu hizo signs huwezi jua.
Kwa hivyo naomba madaktari wa Kenya wao alert kama imelipuka huko, waone vile wanaweza kung'ang'ana na watu wa Kenya ili waweze kuzuia mambo ya hiyo ugonjwa Ebola ili isifike hapa hivi.
Kaimu mkurugenzi mkuu katika Wizara ya Afya Daktari Patrick Amoth amesema wadau wanahusishwa katika kuboresha utayari wetu iwapo virusi vya Ebola vitapatikana Kenya.
We are doing community sensitization. We are also sensitizing the healthcare workers, especially in the context of infection prevention control, because the transmission of Ebola is from human to human contact.
Wakati huo huo, uchunguzi ungali unaendelea Uganda.
Uganda is also following up on 5 suspicious deaths that occurred in the first 2 weeks of September within the same vicinity of Mubende district, including of a healthcare worker. So that will be able to inform us further whether these suspicious deaths are related to Ebola.
Wizara ya Afya imetaka Wakenya kuwa waangalifu hasa wanapotangamana na yeyote ambaye amesafiri kutoka Uganda katika wiki 3 zilizopita. Dalili za Ebola ni pamoja na kutapika, kuendesha, kuumwa na kichwa, kuwa na macho mekundu, kuwashwa na koo na kutokwa na damu katika tundu za mwili. Iwapo utaona dalili hizo, piga ripoti kwa nambari 0729471414 au 0732353535. Ben Kerera, K24, Nairobi.